Hivi, nasema hivi, wanabunge, nasema hivi ya kwamba mimi upande yangu nakusikiza, naenda kukusikiza. Kama nimekosea utanisamea. Au usinini. Wanabunge muko? Nasema hivi ya kwamba hao watu walisema ya kwamba uongozi ya Ruto ni ya Mungu. Mimi ningeomba baba yetu Raila Amolo Odinga, wachana na watu waumie, kwa sababu hii ni uongozi ya Mungu. Walisema uongozi ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni ya Saitani. Mimi ningeomba ya kwamba hiyo bili ipite ili watu wote waumie. Na mimi naombea baba yetu Raila Amolo Odinga, postpone mambo ya maandamano. Hii maandamano ianzie Central, ianzie Rift Valley, ianzie kwa wale walikuwa nasema ya kwamba hao ni watu wa biashara.
Yes. Tunaharibu biashara. Yes.
Juzi hapa tukikuwa na maandamano walisema wao Wajaluo wanatuharibia biashara.
Yes.
Sasa hii tumewachia biashara wafanye. Tena wanasema Raila Odinga kuja watetee. Mimi naambia baba, toka wewe na Mama Ida muende Zanzibar. Uhuru Kenyatta enda Dubai.
Yes.
Eugene Wamalwa, Martha Karua, mujipee kazi, muende nje.
Yes. Yes.
Wacheni wa Kenya walani na mwili yao.
Yes.
Mimi kama bunge president nasema ya nini, Ghetto president nasema ya kwamba enough is enough. Raila ametumika ya kutosha. Ni wakati wa Kenya sasa wasikie kwa mwili yao.
Yes.
Na mimi naomba wakina Babu Owino rafiki yangu, Olekina, hii Kenya sisi tuliona shida ya Kenya peke yenu. Wacha watu wa Central waone. Na mimi nasema bila kuogopa, enough is enough. Baba, wacha watu waumie. Sina mengi, mimi nataka umoja kwa bunge. Sina vita na mtu na sitakubali kupigana na mtu. Kimbi Kimbi na rafiki yangu, Songa Songa ni rafiki yangu, Omosh ni rafiki yangu, Nuru ni rafiki yangu.
Yes. Yes. Yes.
Mimi sina uadui na mtu. Mimi sasa zile nimepata maziwa kidogo na kunywa na wale niko nao. Kama hiyo nitafanyikana nimekosea, mtanisamea, lakini siwezi kubali kushare yenye niko nayo.